Ni uchafu wa fukwe. Je, wananchi tunaelewa madhara tunayoyasababisha? Kabla hatujaenda kwenye break ya jicho la nje,
Yuko tayari hapa,
ulikuwa unaongea kuhusu nani?
naona kashapiga.
Si anatakiwa kupiga huko?
Eti bwana mkubwa. Hello.
Asalamu alaikum, habari za asubuhi jamani.
Habari ya asubuhi ni njema. Nasikia kuna pahala maalum uliandaliwa uwasiliane huko bwana.
Bwana, nimeona nichangie kwa sababu niko mbali kidogo. Ni afadhali nichangie tu. Barbara, mambo?
Ehe.
Poa poa.
Asante. Mimi naomba niulize maswali mawili kwa mgeni wetu Bwana Kayombo. Swali la kwanza, hizi beach cleanups hizi, tunafanya usafi upande wa fukwe and then watu wanarudi tena baada ya mwezi mmoja imechafuka pale pale. Yaani zina msaada kweli, zinakuwa effective? And then ya pili, kwa wale wanaokaa mbali na fukwe na pia ni wasababishaji wakubwa wa masuala ya kuchafuka kwa vitu baharini, ndio hiyo masuala ya nepi, taulo za kike pamoja na labda mawigi na kadhalika.
Mawigi.
Je, wanapokaa mbali kule wanapewa elimu ya kutosha kule kule waliko, kwa sababu kule hamna ufukwe, lakini maji yanatiririka hadi huku baharini. Kuna kitu gani kinafanyika kule, ama kuna elimu ama faini ama hiyo mkwara gani inapigwa kwa wale, ili wao ndio wabadilishe pia tabia zao?
Unaweza kujibu.
Nimekuelewa. Maswali mazuri sana. Swali la kwanza linahusu ufanisi wa hizi beach cleanups. Ufanisi wa beach cleanups unategemeana na masuala mawili. Swala la kwanza, beach cleanup zinasaidia sana kwenye kuongeza uelewa wa umma kuhusiana na hali ilivyo na namna gani wao wanaweza wakachukua hatua ndogo ndogo na hatua hizo zikaleta matokeo makubwa. Lakini kwenye matukio yote ya beach cleanup ambayo sisi tunakuwa tunayaratibu, tunakuwa tunafanya kitu kinaitwa WABA. WABA inamaanisha ni Waste Analysis and Brand Audit. Tunakusanya data ambazo zinakusudia kuchagiza kwenye masuala ya mabadiliko ya sera. Kimsingi, tunapokuwa tunafanya beach cleanup tunajaribu kuangalia taka gani zimezalishwa sana na kampuni gani imezalisha sana hizo taka. Hizo taarifa sasa zinakwenda kutumika kwenye meza za majadiliano kuhakikisha kwamba wale ambao wamezalisha hizo taka wanawajibishwa. Kwa hiyo tukiangalia mazingira hayo mawili, ya kwanza ya kuongeza uelewa wa umma, lakini eneo la pili ni kukusanya hizo takwimu ambazo zinakuwa zinasaidia kwenye masuala ya uchechemuzi wa sera. Hapo unaweza ukaona impact ya matukio ya beach cleanup. Na swali lako la pili lilikuwa linajaribu kuuliza kwa wale ambao hawaishi katika maeneo ya fukwe, wanapata hiyo elimu, na nafikiri swali lako linajibiwa. Ndio maana leo hii tuko hapa Mjini FM. Hata mtu ambaye yupo eneo ambalo halina bahari anaweza kaupata ujumbe huu kwamba shughuli ambazo anazifanya yeye nyumbani kwake au taka ambazo anachafua nyumbani kwake zinaweza zikachukua njia na kuelekea katika fukwe zetu na kuleta madhira ambayo hayatowaathiri wale tu wanaoishi katika maeneo ya fukwe, yatamuathiri hata yeye, kwa sababu leo hii tunapozungumza chakula ambacho tunakula kiko na plastiki, maji yako na plastiki, hewa tunayovuta iko na plastiki. Kwa hiyo maana yake hakuna namna yeye ambaye hakai maeneo ambayo yapo karibu na fukwe anaweza akajitenga na madhila ambayo tunayapeleka kwenye bahari.
Is that why slogan ya mwaka huu hapa ni kuhusiana na plastic, eh?
Yes.
Ah.
Yeah.
Evans, endelea.
Mimi nashukuru sana, asante sana, umejibu vizuri sana. Maana mimi mpaka nikaanza kuchoka choka hizi beach clean up. Kila siku naita njoo usafishe beach, waambie kwa nini wale wanajua leo utakuwa. Mimi nafanya usafi wa bure, lakini asante sana kwa jibu. Niko mjini sasa hivi, sioni foleni kubwa sana ya maana huku barabarani, hata hali ya hewa tulipewa, kumbuka tulipewa tahadhari na mamlaka ya hali ya hewa kuhusiana na hizi siku 10 zinazokuja.
Okay.
Tanzania nzima kuna mvua zitakuwa zikishuka, lakini naona huku Dar es Salaam sio kukavu kweli. Sijui kukoje, lakini hapa niko vizuri. Kuna kazi inawajibika tu hapa mjini katikati, no problem upande wangu, labda hofu na mashaka kwenu wase.
Ah, sisi tuko poa.
Tuko poa, tuko poa, tuko poa. Angalia yasije yakakukuta yanayokukutaga siku zote.
Ah. Wewe ukoje?
Bwana tuheshimiane. Wewe unataka unanijulia masuala fulani, nuksi fulani, nataka nisimamishe.
Uchuro.
Mimi nimekuambia uchukue tahadhari.
Bwana, Bwana traffic anisimamisha, traffic anisimamisha. Ngoja kwanza nani?
Haya.
Haya, yale yale. Kata, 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 kata.
Baadaye.
Swali lingine kwa Casto. Casto, mnapata support, mna support system, mnapata support ya aina gani kutoka kwa serikali pamoja na vyombo vingine husika, plus kama kuna NGOs ambao huwa zinawasaidia kwenye fundings na kadhalika. Funding zenu mnatoa wapi?
Umeulizia support afu umeulizia funding. Sio kila support ni funding.
Viwili. Of course.
Sasa kwenye swala la support, tukisema kwa upande wa serikali, wao wamekuwa wakitupatia ridhaa ya kufanya shughuli zetu.
Okay.
Tunajua kwamba ili sisi tuweze kufanya hizo shughuli zetu lazima tupate kibali kutoka serikalini. Yaani leo hii Babla ukitaka kwenda kusafisha fukwe ya Koko, huwezi tukatoka nyumbani kwako kwenda kusafisha fukwe ya Koko.
Sawa sawa. Ndio. Okay.
Lazima uwasiliane na halmashauri, lazima uwasiliane na serikali ya mtaa ili kuona kwamba kile unachokifanya wao wana taarifa nacho na wamekiridhia.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye swala la vibali tunashukuru tunapata. Lakini tunajua ili taasisi iweze kuoperate lazima kuwe na financial resources fund.
Ndio.